What's popping, what's popping everybody? Bana, ukizungumzia kuhusiana na issue mzima za entertainment lazima uhitaji Vibez News. Na hii ni ZEE Vibes, tunaendelea kupiga story na vijana, mchongo ambao unawakusanya vijana wote, tunawakaa sehemu moja, tunapiga story tofauti tofauti, namna ambavyo watu wanazungumza kuhusu sisi, image yetu bwana. Watoto wa Bukubet unaonekana kama ni watu kutu fulani hivi, watu ambao wale ukizungumzia watu miongoni mwa watu ambao they don't care, utasikia tu watoto wa 2000. So bana, mimi nakuja mtaani, tunapiga story moja mbili tatu, tunazungumza yale mengi sana, lifestyle, mahusiano, michongo ambayo inatuweka mjini kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo basi tunaweza kupiga harakati zetu, hustling na nini na vitu kama hivyo. So michongo ni mingi sana, story ni nyingi sana na vijana wenzangu. Bana, jambo ni moja, mchongo ni mmoja tu. Kwa nini? Nowadays vijana mchongo ni kubeti kuliko kufanya mishe nyingine. Yaani tukiamka zetu asubuhi tu buku tatu yetu tunaenda zetu kupigana na muhindi, tunampiga anatupiga, lakini hatukomi. Niko na wanangu kama ambavyo unaona, kodi inaitwa 200 na ngapi?
210.
210 ndo namba. Au 210 Upendo wewe 45 32.
210 Upendo Plaza. Plaza. Ah, sina namba mimi.
Hauna namba. Watoto wadogo anakwambia hana namba. Hana namba mwanangu. Okay, kama ambavyo unaona ndio vitu vyetu, Gen Z, namba ndo za kwetu, tuna michongo mingi sana. Tunaendelea kupiga story. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Wanakuita nani?
Wanaita Saichonya Salwa Nabii Saichonya Salkan.
Unaona hayo mambo? Wewe namba ngapi? 45 32 26.
Mimi bwana namba 19.
Wewe hapo.
19 hiyo.
Hiyo ina maana gani?
Hiyo 19. Tunarudi kwenye flashback. 1900. Ile 19 ile imetoka kwenye 1900 90 na kitu.
Ndio vitu vyako.
Ndio vitu vyangu hivi.
Hebu niambie bana kwanza, sasa hivi mpaka sasa hivi kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi umeshabeti mara ngapi?
Naam. Mimi nimebeti mara moja.
Siku ya leo.
Ya siku ya nimempa Bayern mazima. Anamuua Chelsea leo.
Ngapi umeweka? Shilingi ngapi?
Pale ka 20,000 tu, kaela kadogo.
Unaona mikoa ya vijana 20,000 hela kunywa chai.
La kunywa chai kwa sababu gani? Nimeweka 20,000 kwa sababu moja. Jana nilimpatia Arsenal washinde. Akachomoa ushindi. Jana hiyo pia nilimpatia Real Madrid ashinde. Akachomoa ushindi. Niliweka 10,000 tu, ikaja ngoma 500,000. Sasa unaachaje kuweka 20,000?
Sasa ndo tunataka tuongee hapo. Hivi kwa nini sasa hivi vijana wengi mchongo ni kubeti kuliko kufanya mishe nyingine yote? Kuna faida gani ama kuna siri gani imejificha kwenye betting? Kwamba pesa ipo ya kutosha ama inakuwaje?
Issue iko hivi, watu wengi kwanza matajiri, tunapozungumzia matajiri wenye hela zao, wameinvest kwenye makampuni ya kubeti. Nisiende mbali sana, nisiende nje ya nchi sana, nizungumzie nchini kwetu. Kuna mnyama anaitwa Diamond Platnumz. Umeona? Ameona kwamba huku kuna hela sana. Na ndio maana amefungua akaunti yake ya then na sisi tuka request na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini la pili tukija kwetu sisi hapa, vijana wengi sana hii generation tuliokuwepo napo, wakina wanangu hapa, wanangu wa nguvu, umeona? Wengi sana tunafuatilia mpira. Na kila kijana wa kiume anafuatilia mpira. Asilimia 98.9 tunafuatilia mpira. So kwa kufuatilia mpira huko, ikiwa anacheza kwa mfano Simba na Yanga, kwa kikosi tu mtu kikiangalia unajua leo mwanangu Simba anakufa nyingi au kwa kikosi hichi Yanga anakufa nyingi. Umeona? Kwa hiyo kwa pointi hiyo ya kwanza, mtu ana 1000 yake anaona kabisa hii mechi iko wazi kwamba Simba leo anashinda au Yanga leo anashinda. Alafu ukiangalia kwenye zile kuna kitu kinaitwa odds kwenye wanangu wa kubeti sana. Zile odds ukiziangalia vizuri unakuta Simba anashinda kapewa odds 9. Umeona? Alafu Yanga kapewa odds 1. Wewe ukiangalia ile 9 unajua mechi 9 uhakika, unaitupia buku. Kuna 9,000 hapo. Na kweli mechi ikiisha umepata 9,000. Una shida gani? Yeah, umeingiza 9,000 ambao hujatumia nguvu kubwa sana. Na hivi vitu sio kwamba ni vitu haramu, vimehalalishwa na serikali. Ndio maana kuna bodi ya ambayo inahusiana na mambo ya michezo ya kubashiri. Yeah, hiyo ni sababu na mojawapo ambao vijana wengi sana generation hii wanaenda kwenye masuala ya kubeti.
Sasa wanasema wakati mnabeti pale, vijana ukishaingia kwenye betting inakuwa kama ni kilevi fulani kiasi kwamba wewe hata uambiwe mchongo gani, yani hauelewi kabisa. Kweli kubeti ni kama kilevi fulani.
Yeah, ni kilevi kwa sababu moja kubwa. Umeona? Kwanza narudia point yangu iliyopita kwamba kubeti unaingiza mzigo mdogo unapata mzigo mkubwa kutokana na maarifa yako tu ya kuchanganua mechi jinsi zilivyokaa. Kilevi kinakuja sehemu moja. Ukizoea kuweka 1000 unapata 10,000, ukazoea kuweka 10,000 unapata 100,000. Unakuwa una ile hamu ya kuendelea tu, si nitaweka 10,000 tu nitapata laki.
Umeona? Kwa hiyo hata michongo ya kukomaa kwenye bodaboda, kukomaa kwenye daladala, kukomaa kwenye issue nyingine ambazo zinahitaji nguvu kama kazi za site na vitu vingine, utaweza kufanya hizo kazi kwa sababu unajua mimi nitabeti, nitaweka 10,000, nitapata 40,000. 40,000 hela day ya fundi wa site. Ya, kwa hiyo kwa issue ndogo kama hiyo, hicho ni kilevi. Ila shida inakotokea ni sehemu moja. Tafsiri ya mchezo wa kubeti ni tafsiri yake ni moja kwamba ni mchezo wa kufanyaje, wa kubashiri. Eza upate au ufanyaje ukose. Sasa pale ambako unaweka 10,000 alafu unaliwa, shida ndio inaanzaga hapo.
Okay. Hebu niambie, ushawahi kusolve kipengele gani kikubwa kupitia hela ambayo ulibetia?
Ya, kipengele cha bike. Mimi ni bodaboda. Bosi alikuwa yani nipitiza kama wiki mbili hivi. Akawa anataka bike yake achukue. Na mfukoni nilikuwa na 40,000 tu. Kwa hiyo mimi nilistake, nakumbuka ilikuwa game ya Atalanta na somebody, sikumbuki game ile, namkumbuka ni Atalanta. Niliingiza 40,000 nzima. Nilikuwa na uhakika nayo. Na jamaa kuchomoa. Ndani ya dakika 90 zinaisha. Nimepata zaidi ya ile hela bosi alikuwa anapata.
Ukasolve?
Nilipata almost kama 600,000 hivi, nikampatia bosi 200,000 yake, hii nyingine kabaki mfukoni. So kwangu mimi leo hii uniambie kwamba kubeti, yani leo hii kwamba unikataza kubeti, nitakuwa naye mchawi.
Sijui unaelewa, ukimkataza mwanangu kubeta na kuona wewe mchawi.
Talizonia.